Hello, habari zenu, mkoje na hali, mwajisikiaje huko mliko? Mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni sana katika darasa la leo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza unanitembelea hapa, basi hii ni sehemu sahihi kabisa ambayo utapata kujifunza madarasa yangu mengi. Hapa nafundisha masuala ya urembo, nafundisha masuala ya kiroho, natoa ushauri mbalimbali kulingana na kile ambacho nimejaliwa, lakini chochote kile ambacho nakiona kwamba kitakufaa basi nitaweza kukupatia. Lakini pia tunajifunza kutumia vitu mbalimbali vilivyotuzunguka katika ulimwengu, kwa sababu kila kitu unachokiona katika ulimwengu basi kina maana kubwa sana. Kwa hiyo jitahidi uweze kutumia vizuri ili uweze kufurahia maisha ya ulimwenguni. Hamna kitu kibaya kama kuiaga hii dunia huku hujatimiza zile ndoto zako. Kwa hiyo jitahidi kujifunza baadhi ya vitu ili uweze kufurahia maisha ya hapa duniani, kwa sababu kuna kusudio kubwa la wewe kuumbwa hapa duniani. Natakiwa ujue hivyo, okay? Leo nataka nizungumze na wale watu ambao mara nyingi wanatamani kuwa na ngozi zao zile za asili. Yaani unawezekana ukawa ni mweupe lakini unataka ile ngozi yako ibaki hivyo, iwe na mng'ao, iwe inateleza, iwe laini, uwe na ngozi kama mtoto mdogo. Mnajua watoto wadogo walivyo na ngozi laini na ngozi nzuri. Sio mtu unakuwa na ngozi ngumu mpaka wewe mwenyewe inakuwa inakukera. Kwa hiyo nikaona niwaandalie hapa product ndogo ambazo zitaweza sasa kuwasaidia wale ambao wanatamani. Hii anatumiwa mwanamke ama mwanaume. Jitahidi kwenda kutafuta mafuta ya nazi. Haya mafuta ya nazi unayajua, lakini kuna mafuta ya nazi angalizo. Tafuta mtu ambaye anatengeneza mafuta ya nazi mazuri ya asili ambayo hayajapita kiwandani. Narudia tena, usije ukasema sikusema. Oh, mimi nilienda dukani nikana, nimesema tafuta mtu ambaye anatengeneza mafuta ya nazi ambayo yatakufanya usiwe unaipata sana ile harufu ya mafuta ya nazi, lakini yawe ya asili, yawe yamechujwa vizuri, yawe yametengenezwa vizuri, hayajaungua, upate mafuta ambayo yatakufanya unapojipaka ujisikie furaha kabisa. Haya ni mafuta yetu ya nazi ambayo unayaona hapa katika kikopo. Kwa hiyo utakuwa unajipaka mwili mzima, wala hayana shida yoyote ile. Lakini tuna sabuni ambayo hii sabuni imetengenezwa na mmea wa aloe vera. Aloe vera ni nzuri sana kama utakuwa unaitumia katika uso wako, mtu mwenye matatizo, ama kama utakuwa unaitumia kama ulinzi wa uso wako, ni nzuri sana. Sasa mara nyingi aloe vera huwa inatengenezwa sabuni zake. Kwa hiyo kama utaipata sabuni ya aloe vera, yani sabuni yote iliyotengenezwa na aloe vera itakuwa ni nzuri zaidi, lakini angalizo, hiyo sabuni ya aloe vera isije ikawa imetiwa chemical yoyote ile. Yani iwe sabuni ya aloe vera ambayo ni ya asili. Maana kuna sabuni zingine unakuta kuna vitu wameweka, unaweza ukapaka inakuchubua ama inaweza ikakufanya kitu chochote ambacho wewe mwenyewe hujapenda. Kwa hii niliyoitoa hapa ni hii hapa sabuni. Hii sabuni ni nzuri sana. Kwanza unapokuwa unaitumia hii sabuni ya aloe vera, unapokuwa unaitumia inakufanya ujisikie vizuri kipindi unaoga, mwili wako unakuwa yani unajisikia tu ile furaha, amani unapokuwa unaoga. Lakini ukitoka kuoga basi hata yule mtu anapoingia bafuni baada ya kutoka kuoga anakuwa anajisikia vizuri kwamba huyu mtu katoka humu. So unatoka mtu anaanza kusikia harufu ambazo hazieleweki tena bafuni. Bafuni nataka ni sehemu ambayo mtu mwingine hata wewe unatoka yeye anaingia, basi kuna namna fulani anatamani awe anakutana na wewe mlangoni kipindi unatoka. Kwa hiyo kama unataka kuwa na nguvu, umetafuta mafuta. Hii inazungumza kwa wale watu ambao wametafuta sabuni za kuogea wameshindwa, lakini wametafuta mafuta ya kupaka wameshindwa. Hii ndio kiboko. Nimesema mtoto wa kiume, mtoto wa kike atumie hivi vitu, vitaweza kumsaidia sana, na kuna siku atakuja kunishukuru.